Aliyeniingilia ni kijana, sio mzee wala ni kijana.
Katika hali ya kustajabisha, kijana mmoja anayejulikana kwa jina la James inaelezwa kuwa kambaka bibi mwenye umri wa miaka 80, mkazi wa mtaa wa Olmokea, kata ya Sinoni, mkoani Arusha. Kwa mujibu wa taarifa, inaelezwa kuwa kijana huyo alimshawishi bibi huyo kwa kumnunulia soda kisha kutekeleza tukio hilo. Bibi huyo anaeleza kuwa anamfahamu mtuhumiwa huyo kwa jina moja tu la James na anaweza kumkumbuka endapo atamuona.
Huyu James akuja akakaa hapo. Alipokaa hapo ndipo na mimi nimekaa hapa hapa. Nikaona mtu anaamka na nikandamiza hivi na nikaanguka kitandani hapo hapo, akaenda akanifanyia upumbavu huo. Ndio akaondoka akaenda nyumbani kwa, akakimbia kwenda nyumbani kwake sijui. Aliyoniingilia ni kijana, sio mzee wala ni kijana. Anaweza akawa na mtu mwenye miaka 30 au 40 na. Mimi nimemfahamu siku nyingi, nilikuwa nafanya biashara vyangu. Zamani hapo nilikuwa nafanya biashara, ndio maana tukafahamiana na.
Kwa upande wake, mama anayemhudumia bibi huyo amesema alishtushwa baada ya kugundua mabadiliko ya hali ya bibi huyo, ndipo alipomueleza kuhusu tukio hilo, ambapo alieleza kuwa bibi huyo hana ndugu wa karibu na amekuwa akiishi katika nyumba chini ya uangalizi wake.
Ni mama ambaye naishi na huyu mama jirani, anaitwa Christina Marwa. Huyu mama ameugua kwa miaka 6 sasa. Na tatizo alilonalo ni la kuparalyze, ameparalyze mkono na mguu. Ina maana haja zote ni hapo, alivyo hapo kitandani, mikojo ni hapo kitandani, kila kitu. Lakini cha kusikitisha sana, jana jioni kuna baba alikuja na akaingia hapa na akamfanyia huyu mama ukatili. Alimuingilia kimwili huyu bibi. Na nilivyorudi niligundua hiyo hali na nikajaribu kuongea na yeye, nikamwambia mbona naona tofauti, akaniambia ni kweli huyu mtu amenifanyia hivyo ulivyoona.